Kreal TV tunaye makamu wa rais wa V5 ambaye ni anaitwa Andrew Godwin Mchaga. Huyu alibahatika kucheza katika timu kubwa hapa Tanzania, mojawapo alicheza Prisoner na timu ya Pamba ya Mwanza. Labda naomba nikuulize maswali machache. V5 manake ni nini? Malengo yenu ni nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kifupi, V5 ni muunganiko wa vilabu vitano vya watu wazima au maveteran ambao walishiriki kwenye michezo katika maisha yao yote na sasa hivi wamepumzika, wanaishi katika maisha ya kawaida. Tukaona ni vizuri tukaungana, tuwe tunakutana kila mwezi mara moja. Lengo na madhumuni makuu ni kujenga afya, kujenga mashirikiano na kujenga mahusiano zaidi pamoja na kujenga afya zetu. Lakini bwana V5 pia lengo lake kubwa ni kutukusanya kama timu, kutuanzisha umoja ambao tunakutana kila mwezi kwa mara moja.
Asante. Andrew Godwin, wewe ni makamu wa rais, umecheza mpira wa Tanzania kwa kiwango kikubwa sana, umecheza timu zile kubwa. Nini kifanyike? Naona kama siku zinavyokwenda soka la Tanzania linazidi kudidimia. Mfano kama ukiangalia mechi zetu tunategemea wachezaji wawili tu wa kimataifa. Nini kifanyike ili tuweze kuokoa soka la Tanzania?
Ndugu mtangazaji, ni swali zuri lakini swali gumu, linatakiwa majibu mapana. Lakini naweza tu nikajibu kwa kifupi kutegemeana na uzoefu wangu au ninavyoelewa mimi. Kiuhalisia turudi kwenye mpira wa uhalisia. Mpira wa Kitanzania kiuhalisia hatupo. Kwa sababu nasikitika hata kuiga tunashindwa. Lakini ili tufike kwenye malengo ambayo wenzetu wanafikia, lazima tuende kwenye mifumo ya mpira. Mpira wa ukweli huo unaanzia chini. Kwa sababu hata mimi nakumbuka background yangu, mimi nilianzia shule, nicheza UMISETA, nikacheza kwanza nilianza shule za msingi, combine zile nikacheza UMISETA, baadaye nikaja nikacheza nani mpira wa kueleweka kwenye madaraja ya juu. Kwa hiyo lazima zile stage za mpira zifuatwe. Tusipofuata itakuwa ni hatuwezi kufanikiwa kwa sababu hatupiti kwenye njia za mpira. Naweza nikakujibu hivyo kwa kifupi mdogo.
Asante, nashukuru sana ndugu Andrew Godwin. Basi tunashukuru, uendelee na kazi zako zingine. Tuko pamoja. Huyu alikuwa ni Andrew Godwin. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa ndugu Swagile Msananga. Mimi ni rais wa klabu ya Temboni Veterans ambao ni wenyeji wa bonanza hili la V5. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kufanya bonanza hili ambalo huwa tunalifanya kwa zamu, kwa mzunguko. Na zamu hii sasa ni zamu ya Temboni Veterans na timu zinazotakiwa kushiriki zote zimeshawasili. Na mechi ya kwanza imeshachezwa. Ya pili inaendelea, kipindi cha pili bado. Lakini kutakuwa na mechi nyingine tena ambayo itashirikisha wanachama, ila kutakuwa na mechi ya nne ambayo pia itakuwa na wageni waalikwa ambao ni U-Class Veterans. Hawa ni wahitimu wa chuo kikuu cha ardhi waliosoma zamani, lakini walicheza mpira, kwa wamejiorganize wana timu yao. Lakini hao tunataraji pia watacheza na timu ya Temboni.
Tunaye captain wa Temboni ambao ni wenyeji lakini wamelala bao moja. Unasemaje mchezo wa leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kuanza mchezo vizuri na kumaliza vizuri kwa timu zote mbili. Lakini nawapongeza wapinzani wetu kwa kucheza mpira mzuri zaidi yetu, sababu mshindi maana yake perform vizuri. Kwa upande wetu tumecheza vizuri, lakini bahati ilikuwa kwa wenzetu. Kwa yote yote tunawapongeza wenzetu, nafikiri tudumishe michezo.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Justin Mwina, kwa jina la kawaida naniita Tino.
Asante, nashukuru ndugu Tino. Hongera sana, nyinyi ndio waandaji. Moja kwa moja naye naoza wa mta baba yao. Wewe jina lako halisi na nani?
Yao Mtei.
Hii ni mechi ya pili mfululizo mnashinda, unasemaje kwenye mabonanza?
Kwenye mabonanza tunamshukuru, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kushinda mechi ya leo. Alafu kitu kingine tumemsikiliza mwalimu. Kipindi cha kwanza tulitoka draw bila bila. Kipindi cha pili tukaja tukafanya yale marekebisho tuliambia mwalimu na kweli tumeyatumia. Tunashukuru kwa kushinda goli 1-0.
Baba yao, wewe unatoka timu gani?
Sisi ni Uhuru wa Buguruni, Buguruni United.
Asante, nashukuru sana baba yao.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa KrealTV. Niko hapa na moja kati ya wanachama, atatueleza yeye ni nani, lakini inaonekana kwamba anatokea maeneo ya Mshikamano. Atatueleza yeye ni nani na tuko hapa kwa ajili ya nini na kwa nini wako hapa. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Elidred Kaboto, ni mwenyekiti wa Mshikamano Veteran. Tupo hapa kwa ajili ya muungano wetu wa V5.
Nasema wewe ni mwenyekiti wa Mshikamano. Mshikamano, nyinyi kama Mshikamano ni vitu gani ambavyo mnavyo vya tofauti na wenzenu hawa?
Sisi sasa hivi tumeenda mbele zaidi. Sasa hivi tumeanzisha, tuna SACCOS, tumeanzisha SACCOS na sasa hivi tumeshachagua viongozi kwa ajili ya kusimamia hiyo SACCOS. Na baada ya muda mfupi tutafungua account baada ya kuwa na uongozi. Then tutaanza kukopesha zile hela ambazo tumezikusanya. Lakini kubwa zaidi tulicho kwenda mbele zaidi ni kuwa na hiyo SACCOS.
Ni moja kati ya viongozi ambao wako katika muungano wa V5. Huyu ni mwenyekiti wa moja kati ya wanachama wa V5 ya Mshikamano. Wana mambo makubwa kidogo, nadhani hawa tunaweza tukapata muda maalum kabisa kuweza kujua wamewezaje kufika hapo walikofika. Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Nadhani tutapata muda mzuri wa kuweza kueleza wenzetu mmefika fikaje hapo na nini wafanye mfikie hapo. Asante sana. Mimi ni mtangazaji wako Samuel Mhando wa KrealTV.